Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako.
Habari?
Uwe mwema au vibaya, Roho.
Ni usiku sana. Vipi, kwema?
Oh, oh, oh. Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli, sasa vuna ukweli.
Vipi? Mbona usiku sana? Kuna shida gani?
Kiukweli sina amani kabisa. Naona mambo yanazidi kuwa magumu.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kwanza nataka kujua umemfanya nini Lulu?
Hiyo sio biashara yako. Niambie una shida gani?
Ni kuhusu Tobi.
Tobi? Tobi ndo nani?
Ni mtoto wa Mzee Mligo.
Mtoto mzee Mligo?
Ndiyo. Sikumpa taarifa kuhusu kifo cha baba yake. Amepata taarifa na amekuja pale nyumbani.
Baba yangu amekufa, lakini wewe umekaa na kulizika. Kwa hiyo ulifikiri kwa sababu nimegombana na baba yangu basi sitorudi hapa. Yule ni baba yangu na damu yake inazunguka kwenye mishipa yangu. Kwa sababu mimi niko mbali, nimeamua kumuua babangu kama mnyama. Sasa nimerudi na nitahakikisha kila mmoja aliyeshiriki kumuua babangu analipa, hata kama ni wewe.
Baada ya kuongea hivyo aliondoka. Kiukweli mimi naogopa sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Langam, unawaza nini?
Hapana. Niko sawa. Unaniamini mimi?
Ndiyo, nakuamini lakini naogopa.
Kama unaniamini, usiogope chochote. Mimi nitakulinda.
Langam, ili sisi tuweze kubaki kuwa salama, tunahitajika kuondoka na kwenda mbali na haya matatizo. Kwa sababu Tobi namjua, ni mkorofi sana.
Sawa. Tunaweza kuondoka. Vipi? Hati zote umeshazipata?
Ndiyo, kila kitu ninacho.
Okay. Safi. Basi kabla hatujafanya hivyo, itabidi niongee kwanza na Banzo.
Nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke.
Karibu, hapa ndipo ninapoishi.
Asante.
Nini kimekutokea mpaka ukawa pale?
Ni mapema sana kujua kila kitu kunihusu.
Lakini mimi ndiye niliyekusaidia. Kwa hiyo natakiwa nijue nini ambacho kinaendelea. Kwa sababu ukipata matatizo, kumbuka hata mimi pia nitakuwa katika matatizo hayo.
Najua, lakini siwezi kukuambia chochote kwa sasa. Au niondoke?
Hapana. Sina maana hiyo. Wewe ni mtoto wa kike. Na nikikuangalia umri wako bado ni mdogo sana. Sasa ukipata matatizo ukiwa humu ndani, kumbuka mimi ndio nitakaye wajibika katika matatizo hayo. Na ndio sababu nataka kufahamu kwamba nini ambacho kimekutokea mpaka ukawa pale.
Unasema ni kweli, lakini huenda ukijua ukweli kunihusu mimi utanifukuza. Kaka, naomba unisaidie nilale japo usiku wa leo tu, alafu kesho nitaondoka. Na kuhusu usalama wangu nitakuwa sawa, usijali.
Sawa. Ulisema unaitwa nani vile?
Jasmine.
Jasmine. Jasmine. Sawa. Karibu.
Asante.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu, ulipanda.
Inabidi tuondoke hapa haraka sana. Kila kitu kimeshaharibika.
Tulia. Haya, nielekeze nini kimetokea.
Nadhani unakumbuka kwamba yule mzee nilikwambia na mtoto wake wa kiume. Yule mtoto wake amekuja na ameanza kuchimbua hii kesi. Kibaya zaidi ameenda nyumbani kumtishia Isabela. Isabela amekuja kuniambia na ndio maana nimekuita hapa.
Nilijua tu. Lakini wewe ndio chanzo cha kila kitu. Hukupaswa kabisa kumuoa yule binti.
Sasa bro, unafikiri ningefanyaje? Alishaona sura zetu mimi na wewe. Ilikuwa ni tu ni lazima nimuue.
Mimi na wewe tunafanya kazi pamoja. Ulipaswa kunishirikisha kabla hujafanya chochote.
Basi ndio ameshakufa. Kwa hiyo hamna kitakachobadilika. Issue tunafanyaje kuhusu huyu kijana?
Sijui nini cha kufanya. Na hisi itakuwa mbaya sana kwetu.
Hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kumuua na yeye. Ndio. Simon yupo jela. Huyu dogo aliyekuwa anatusumbua ameshakufa. Yule mzee ameshakufa. Tukimuua na yeye, huoni kwamba itakuwa ni rahisi kwa upande wetu?
Siku zote upaswi kutumia tatizo kwa kutatua tatizo. Nina mpango.
Sawa. Njia gani? Nipe mpango na kusikiliza wewe.
Kabla tujaanza mpango mpya. Vipi, hati za yule mzee umeshazipata zote?
Ndio. Isabela ameniambia kila kitu anacho.
Sawa, itabidi na mimi nifuatilie uhamisho wa kazi. Ili tukimaliza hili tuondoke.
Na vipi kuhusu huyu Tobi? Tunamwacha au?
Hilo niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Hakuna anayekimbia kivuli chake.
Kila tendo lina malipo ya.
Pole sana Tobi, lakini wewe ni mwanaume, inabidi ujikaze.
Ni kweli, lakini yeye alikuwa baba yangu. Amekufa akati bado hatuna mawasiliano mazuri. Kila nikifikiria hilo, natamani ningepata nafasi walau ya mwisho niombe msamaha kwa yote niliyomfanyia.
Najua unaumia sana na ni kawaida kuhisi hivyo, lakini huu ndio muda sahihi wa kusahihisha makosa yako, na hiyo nafasi unayo tu.
Nawezaje kufanya hivyo akati baba yangu hayupo tena? Unafikiri huko aliko anaweza kunisikia na kunisamehe?
Siwezi kusema chochote kuhusu hilo, kwa sababu hata mimi sijui kama ni kweli waliokufa wanaweza kutusikia sisi tulio hai, lakini kuna kitu kimoja nakiamini: ukianza kuishi maisha aliyotaka baba yako uishi, naamini hata huko alipo anaweza kupumzika kwa amani.
Kabla sijafanya haya yote, nahitaji waliohusika na kifo cha baba yangu walipie.
Lakini taarifa zilitoka kwamba muuaji wa baba yako tayari amekamatwa.
Ni kweli amekamatwa, lakini sijui ni kwa nini moyo wangu unaumia kila nikifikiria alivyomuua baba yangu. Natamani na yeye angekufa, kwa sababu alimuua baba yangu kama mnyama.
Tobi, usiache chuki ikumalize. Sahau yote yaliyopita na anza maisha mapya. Najua sio rahisi na maumivu hayawezi kuondoka leo wala kesho, lakini utafika muda utaanza kuzoea taratibu na kila kitu kitakuwa sawa. Naamini unaweza kufanya hivyo, Tobi.
Oh, oh, oh.
Nimeshajua anapokaa.
Una uhakika hapo ndipo anapoishi?
Ndio.
Sawa, fuatilia kila hatua. Anapotoka utaniambia.
Sawa.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu.
Kwa hiyo ilikuwaje kuhusu yule binti?
Nilimsaidia tu. Niliamua kwenda naye nyumbani kwa sababu mazingira yalikuwa sio mazuri kwake. Lakini tulipofika nilijaribu kumuuliza nini ambacho kimemfanya awe pale usiku ule na nini ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo akakwambia nini?
Alikataa kusema chochote. Zaidi zaidi aliniomba tu kwamba nimruhusu alale pale usiku mmoja, alafu kesho aondoke.
Na kweli aliondoka?
Ndio, kwa sababu nimeamka asubuhi nakuta hayupo. Sema sasa nilichoshangaa ameondoka bila hata kuniaga.
Antoni, yaani kwamba unataka kuniambia aliondoka na hakuna chochote kitu ambacho kiliendelea? Ah, baba.
Umeanza mambo yako na siwezi kufanya chochote na yule binti, kwa sababu pia ukimwangalia ni binti mdogo ambaye inaonekana kabisa bado yupo shule. Kama sio form 2 basi form 3.
Inakubidi uwe makini sana mzee, kwa sababu saa hizi sio kila mtu inakupasa kumwamini. Unaweza kukaribisha wezi nyumbani kwako ujue.
Ni kweli, hata mwenyewe nilijaribu sana kulifikiria hilo, lakini moyo wangu ulisukumwa sana kumsaidia yule binti.
Ah, mimi nakuelewa mzee, lakini wakati mwingine inabidi uwe makini sana, yaani usifuate sana hisia zako.
Ya, ni kweli upo sahihi sana. Lakini sasa kitu ambacho kinanipa wasiwasi, vipi kama ningemwacha binti usiku ule pale Alafu kesho yake nasikia aidha amebakwa au amefariki, na wakati nilikuwa na uwezo kabisa kumsaidia, nini kingetokea?
Sawa, ungejisikia vibaya, lakini Antoni, sawa, umemsaidia yule mwanamke na akaja akapata matatizo akiwa nyumbani kwako, hauoni kama na wewe unaweza kuwa ni matatizo?
Ni kweli. Sema nalo hilo ni neno, kwa sababu mpaka nafika naye nyumbani, yani usingizi nimekuja kupata baadaye kwenye saa 9 saa 10 hivi. Nimekuja kulala nimepitiwa, ndo naamka asubuhi nakuta ameshaondoka tayari.
Sawa bana, sema tuachane na hayo mambo. Vipi kuhusu simu yangu?
Simu tayari nimeirekebisha. Shida ilikuwa ni system charge, kwa hiyo saa hizi unaweza ukaitumia tu.
Nashukuru sana bana.
Na vipi, unaiuza kama tulivyoongea?
Ah, no, siuzi. Hii inaenda kumpa shemeji yako akatumie. Simu yake inamsumbua sana.
Shemeji, ina maana Chris una mwanamke alafu mimi sijui?
Ah.
Au umerudiana na Angel?
Ah. Hamna bana. Kawaida tu, tunaelewa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya.
Kuna nini?
Simon anahitaji kuonana na wewe.
Mimi tena? Hapana, kwa kweli. Safari hii sitaki kumuona tena.
Itabidi uonane naye. Huenda kuna kitu muhimu anahitaji kukuambia.
Sijui nitakuwa mbaya kiasi gani, lakini safari hii sitaki kumuona. Kama tumeamua kuwa watu wabaya, ni bora tuendelee kuwa watu wabaya tu. Mdogo wake amekufa. Acha naye maisha yake yaharibikie huko huko alipo. Kwa mimi nachekesha, sio?
Hapana.
Sasa mbona mimi naongea afu unacheka?
Mara nyingi nilikuwa nakwambia unahitaji kuwa na moyo wa kiume. Lakini leo moyo wa kiume nimeuona ndani yako.
Maana yake nini?
Maana yake huu ndo moyo ambao nilikuwa nahitaji kuuona kwako. Maamuzi magumu, moyo mgumu. Na hayo ndo mafanikio yako.
Ndiyo, kama tumeamua kuwa wabaya, acha tuendelee kuwa wabaya kweli. Lakini siwezi kuwa na moyo wa huruma tena.
Safi.
Oh, oh, oh. Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda